Jana niliwauliza, una project yako ya kujenga nyumba na umepewa chaguzi mbili: moja, ufyatue matofali yako mwenyewe au uchukue matofali kutoka kwenye nyumba ya mtu, labda anauza nyumba yake. Unaambiwa bana, sasa hii nyumba mimi nauza, wewe bomoa, uchukue matofali, uchukue na bati ukajengee nyumba yako. Nikauliza swali, wewe utachagua option gani? Haya, watakao fyatua matofali upya? Ehe. Haya, tushushe mikono. Haya, watakaoenda kubomoa nyumba iliyokwisha jengwa ili wachukue matofali kujengea nyumba yao, nione mkono. Ha? Mbona hakuna hata mmoja? Sasa sababu ni nini? Wewe pale mwenye miwani, hebu njoo utuambie kwa nini wewe utafyatua matofali na hautabomoa nyumba iliyojengwa ili ujenge nyumba yako. Wewe wa kwanza. Changamsha haraka haraka. Mazoezi. Naam naam. Good. Alafu wewe tumevaa sare sare isipokuwa rangi. Ubarikiwe sana. Haya, karibu.
Sijui udhaifu wa matofali ambayo yametumika na sijui yametumika kwa muda gani, ndio maana natamani nianze na ya kwangu. Ndio.
Haya, hajui udhaifu wa matofali na hajui yametumika. Asante sana. Hajui yametumika muda gani. Kwa hiyo maana yake anachotuambia ni kwamba atakapojenga nyumba kwa matofali yaliyokwisha tumika, maana yake hiyo nyumba haitadumu muda mrefu, si ndio jamani? Si matofali yameshatumika. Mtu mwingine jana tulipotoka hapa akanitumia message akaniambia, bwana, ukijenga nyumba kwa matofali ya kutoka kwenye nyumba ambayo imebomoka, umebomoa ili uchukue matofali, kwanza hautapata shape nzuri. Yani alinitumia message jana. Kwa sababu ili upate zile kona, ukibomoa unakuta mambo, unapobomoa unakuta umebomoa mara kipande hiki kimemeguka, mara hiki kimebaki. Lakini akaniambia hata kama utaezeka, kuna wakati unaweza ukashindwa kupitisha misumari pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo nyumba inaweza ikavuja ukitumia mabati ya nyumba iliyofanya nini? Uliobomoa kujengea. Kwa hiyo ninaona kumbe sisi wote tunajali nyumba zetu na hatuko tayari kujenga kwa kutumia material ya nyumba iliyobomoka. Sasa je, inapokuja kwenye miili yetu tunafanya hivyo? Angalia hapo. Tulijifunza mwanzoni kabisa kwamba mwanadamu anachukua chakula kutoka kwenye mimea, kwa sababu mimea inatengeneza chakula chake kutoka kwenye udongo, na kazi ya mimea ni kushape kile chakula ili kiweze kufaa kwenye mwili wa mwanadamu. Na sifa nyingine ni kwamba mwili wa mwanadamu ni rahisi sana kutumia chakula kilichoko kwenye mimea pasipo madhara makubwa kama ambavyo inaweza ikawa kwenye chakula kinachotokana na wanyama. Sasa mwanadamu kwa sababu ni mwili wa udongo, tunapokula wanyama pia ni mwili wa udongo. Sasa huu mchakato unapokula nyama unakuwaje? Unapokula nyama, jambo la kwanza ambalo natamani unielewe mtu wa Mungu, hauwezi ukaipata ile vile virutubisho vya chakula moja kwa moja kama vinavyopatikana kutoka kwenye ardhi kupitia kwenye mimea. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Inatakiwa uibomoe kwanza ile nyama. Tunaelewana jamani? Inatakiwa ubomoe mwili wa mnyama, uvunje vunje. Kwa hiyo badala ya kuanzia chini kwenye zile chembechembe ndogo kuja juu kujenga mwili, unachukua mwili wa mnyama uliotoka kwenye udongo kupitia kwenye mimea, unaubomoa ili upate nini? Vile virutubisho. Sasa matokeo yake ni nini? Tofauti na nyumba, kwa sababu nyumba unaweza ukaibomolea pale ilipojengwa, ukachukua matofali na bati na mbao ukahamishia site kwako, kile kifusi kitabaki pale, si ndio? Lakini unapokula nyama sasa, ule mchakato wa kubomoa unaufanyia ndani ya mwili wako. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kile kifusi kinachobaki kinajaa ndani ya nini? Mwili wako, na hakihitajiki. Kwa hiyo mwili unapata kazi kubwa zaidi ya kusafisha, na kilichopatikana ni kidogo, lakini uchafu ni mwingi kuliko kile unachokihitaji. Kipimo ni rahisi sana. Sisi madaktari huwa hatuna aibu sana. Tunaambiwa ukiwa na kiu, ukitaka kupima wingi wa maji kwenye mwili wako unakagua rangi ya nini? Ya mkojo, si ndio jamani? Ndio maana masinki ya vyoo ni meupe ili uweze kutofautisha rangi, maana likiwa jeusi huwezi ukajua huu mkojo una rangi gani, si ndio jamani? Lazima upime rangi ya nini? Ya mkojo. Sasa nakupa kipimo kingine kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Ukitaka kupima ubora wa chakula ulichonacho, kagua harufu ya ile gesi inayotoka kupitia njia ya haja kubwa unapokuwa umekula chakula. Kuanzia leo nakupa hilo zoezi, kakague. Ni kweli ukila maharage unaweza ukapata gesi nyingi, lakini huwa haina harufu mbaya kama harufu inayotokana na kula nyama. Find and prove it.